Watu wengi sana maisha yetu hayavurugwi na vinywa vya marafiki zetu. Maisha yetu yanavurugwa na vinywa vya bloodline, watu walioko kwenye damu ya familia. Wengi sana marafiki zetu wengi, sawa, anaweza akatamka, lakini ni tofauti na mtu aliye kwenye damu yako. Mtumishi wa Mungu, ni ngumu sana kuweza kuona au kufahamu ni maneno mangapi watu walio kwenye familia yako ya uharibifu wametamka juu ya maisha yako. Utayajua saa ngapi? Bahati mbaya tulio nayo, watu wengi wanatuchekeaga tukiwa nao. Hiyo ndio bahati mbaya tulio nayo. Bahati nyingine mbaya tulio nayo, kikiwepo, kila mtu atakuonyesha unyenyekevu, kila mtu atakuonyesha kukupenda, kila mtu atakupa wakati wake. Ukimpigia hata simu uko wapi, atakuja. Ngoja ziishe. Tulijua, nilisemaga havitakaa muda mrefu. Ulisemeaga wapi? Mbona hatukusikiaga? Huwezi ukasikia kila neno wanalotamka juu yako. Ngoja nikwambie, kuna mtu kwenye familia, mimi sijasema ya mtu yoyote, mimi nasema kwenye familia, ukipata atasema, ukikosa atasema, ukimpa atasema, usipompa atasema, ukimtumikia Mungu atasema, usipomtumikia Mungu atasema, watoto wako wakifaulu atasema, wakifeli atasema, watu wakioa na kuolewa watasema, asipooa au asipoolewa kwa muda fulani, wanaofikiri Mungu wako amechelewa kumletea mtoto wako au kijana wako mke au binti yako mume, kwa jinsi wanavyotazama wanaamini Mungu kachelewa, watasema. Na wakati mwingine watajaribu kuconnect dots nyingi nyuma. Utasikia unajua kuna shangazi yake. Mwangalie jirani. Yaani bloodline. Hebu wangapi wanamuelewa Mungu anachosema hapa? Yaani watu walio kwenye damu ya familia, usipoombea vinywa vyao, wao watakaokufisha. Wao ndio watakaofisha. Unaanza nyumba yako, unaanza nyumba vizuri kabisa. Bwana, nimesikia ameanza kujenga. Hey, nyumba inajengwaga hivi? Hawezi. Sikia, yani ngoja nikwambie, kuna watu kwenye damu ya familia, yani vinywa vyao ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Kama unafikiri natania, kuna watu wakitamkia nyumba yako hapa kisirani, ujue hata hela zimeenda wapi. Hivi ni wangapi wanamuelewa Mungu hapa?